Kali, si ndio eh? Lakini nataka ujue ya kwamba Mungu alikuchagua tangu asili. Kitabu kile cha Yeremia anasema kabla mimba haijatungwa katika tumbo la mama yako, yeye Mungu alishakujua. Ndio maana wakati na majira mwafaka vilipofika akakuokoa. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo alikuja duniani ni kwa ajili nini? Ni kwa ajili yako. Sema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja ni kwa ajili yako. Kwa hiyo napenda uelewe. Anasema alinijua na akalitaja jina langu. Amefanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa kama mshale ulisuguliwa, katika podo amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu paswa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie ya kwamba Mungu amekutengeneza wewe na anakutambua wewe kwamba wewe ni mtumishi wake ili upate kumtumikia. Na ndio maana akasema kwamba imekuwa kama umenisugua kama mshale, umenificha katika podo. Nataka nikwambie Mungu anataka akutumie. Amekuokoa ili akutumie. Amekutengeneza kwa neno lake ili akutumie. Anasema ya kwamba ili apate kutukuzwa kupitia maisha yako. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Ya kwamba Mungu amekuchagua tangu ulipokuwa katika tumbo la mama yako. Tena alikujua kabla hujatunga mimba. Yeye amekujua kwa jina lako. Anataka akutumie. Na lengo lake kubwa ni kwamba Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Anasema kwamba sikiliza, mimi nimetumia nguvu zangu bure. Kumbe Bwana ana malengo na mimi. Anataka anitumie. Akasema nimepata heshima kubwa machoni pa Bwana. Nataka nikwambie kijana, wewe ulioko hapa, umepata heshima kubwa machoni pa Bwana. Unasema mchungaji, nimepata heshima? Bwana amekuokoa, amekupa karama, amekupa vipawa, amekupa huduma, amekutengeneza. Lakini lengo lake kubwa ni kwenda kuwarejesha watu kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake kubwa ni kwenda kufanya nini? Kuwarejesha watu kwenye ufalme. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba hoja ya msingi ambayo naijenga hapa ni kwamba Mungu amekuita toka tumboni mwa mama yako ili umtumikie, uwe mtumishi. Lakini anataka kupitia wewe aweze kutukuzwa duniani. Ajulikane ya kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Haleluya. Anasema hapa kwamba maana mimi nimepata heshima mbele zake, mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Nataka kukwambia wewe kijana, umepewa heshima mbele za macho ya Bwana. Usidharau heshima ambayo Mungu amekupa. Amekuokoa ukiwa kijana ili upate kumtumikia. Sema amen. Sema amen. Watu hawasemi amen kwa sababu hawapendi kumtumikia Mungu. Wanapenda kutumikia mambo yao.
Anataka atukuzwe pale mtaani kwenu. Yesu atukuzwe pale kwenye eneo la biashara yako. Yesu atukuzwe pale shuleni kwako. Yesu atukuzwe. Watu wamgeukie Mungu. Sema amen. Haleluya. Nimeshawekewa karatasi hapo kwamba natakiwa kutulia. Hapo nilikuwa natoa tu introduction, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna ya kumtumikia Mungu nitamalizia hapo, namna ya kumtumikia Mungu, na baadaye nitakapokuja hapo basi nitakwenda kwa spidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi naomba kiongozi aje hapo, baadaye nitaendelea namna ya kumtumikia Mungu, na baadaye kama itaonekana nikaongezewa dakika, basi nitapewa dakika za nyongeza kidogo.